Katika hafla kama hii, najua mtu amekuja kwa minajili ya kuona jinsi inavyozinduliwa mahali hapa, lakini mimi na uhakika ya kwamba kunaye kitu ambacho sinikizo ambao Mungu amesinikiza ndani ya roho yako, ili huje hapo ukapate neno fulani ikapata kufungua maisha yako. Ninaomba tuwe na umoja katikati yetu na tuwe na uadilifu katika maisha yetu. Uadilifu ni muhimu sana, hata katika kazi ambayo tunafanya hapa. Wakati mwingine unaona kama mtu ambaye anaitwa broker amepata kazi, ameenda pale kupeana kazi na anaongeza bei ya gari mpaka client anashindwa kununua gari. Hiyo ni tamaa ambayo Biblia inasema tamaa inatuharibia. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unapata broker amepeleka kazi, amezunguka kwa jua sana, anapofika kwa dealer unapata dealer anampa pesa ambayo haifai. Ila hiyo inaleta utata, utata katika maisha yetu, na hakika haileti ule umoja. Kwa hivyo tunahitajika tuwe pamoja kati ya dealer na broker, kwa sababu sote tuko na maana katika kazi hii. Bila dealer kazi haifanyiki, bila broker kazi haifanyiki. Ninajaribu kukuhimiza ndugu yangu, mahali popote ulipo, kuna watu ambao ndio wanaanza wako chini, na kuna watu ambao wako juu lakini walianzia chini. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Sinagogi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ndio wanaanza sahihi na kuna watu tayari wako juu. Hiyo neno inakuhimiza ya kwamba hata kama unaanza chini, yule aliye juu anapaswa kukuheshimu, anapaswa kukushika mkono akakuinue, asije akakuona kama huyo ni broker tu, huyo hakuna kitu. Lakini tukirudi katika mienendo, tunakimbia mbio moja. Kwa hivyo hafla hii haikutengezwa tu ni kwa minajili ya kufungua uwanja huu ili magari yaingie yakauzwe, na huenda ikawa hafla hii ulitengenezewa wewe ili njia yako ikaweze kufunguka katika jina la Yesu, na ninaamini njia yako inafunguka.
What I'm asking for is just your blessings. Tufanye biashara, tukiaminiana, and I hope when something goes wrong, we will be able to correct it as things goes by. As I said, mi naitwa Jared Adek. I'm the founder of Coastline Motors, Mombasa. Initially, when I was opening the showroom for the first time, I was with my best guy, huyu kijana anaitwa Robert. Maybe you know him. So many people think Robert is my brother. He's not my brother, but he's a buddy. He's a friend of mine. We met way back in high school. He was a young guy. I think he was in Form 1, whether I was in Form 4. We were in the same school. So maybe today you've known the truth about my relationship with Robert. So let me take this occasion to actually welcome you all to Coastline. For the guys we've done business with, you know how fast we can move the deals. For the guys who we've tried to do business with na haikuenda through, I hope naelewa pia. Ni maisha. Sometimes gari na ofa yenye tunatoa ndio huwa haimatch. So I take this opportunity to welcome you all. Feel free. Feel most welcomed. Personally, I did send the invitations. I can recognize each and every face from this row to this to the last row. Each and every face I can recognize. That is my younger brother, the one in the gray shirt. I sent him 360 in Nairobi. He lived in Nairobi. He's younger than me. He bought me a Toyota Belta, a KCD in Nairobi. I think the total cost was coming to around 420. I sold that car in a span, I think around 2 weeks to 1 month. Made a bit of a profit around 70,000, and I realized hapa ndio kuna biashara. That was now in July 2019. From that day to today, tunasema ni Mungu bro. You know that question you are asked, like, how did you make it? Then you say, ni Mungu bro. The rest is history. So I want to take this opportunity to use it as a platform of inspiration. The competition in other sectors doesn't apply for dealership. That's why you see my brother Obama is here, the pioneers of used showrooms in Mombasa. All this time, Obama, we were looking at you and copying you. So we were copying and pasting, copying and pasting. We are a living testimony that you can start from nowhere and you can be somewhere by God's grace. I want to challenge each and every one of you. When you sell a car and the commission is 20, 30, 40, 50, let's stop the lottery mentality where you think you are going to have a deal in a year, And make 200,000, 300,000, 400,000, 1 million per deal. Take your 20K, save 15K, only use 5K. Especially for us men, don't spend all the money on fun. The richer you get, the fun, the life. Even this gentleman you see, as big as he is, Obama didn't start as a dealer. I know his story. Initially he used to sell other products, not even cars. But today, when the story of car dealership is written, when the success story of car dealership is written in this town, I think Obama's name will come first. There's a living testimony that you can start from nowhere. Tomorrow, I'm not saying on Monday, that 10,000 plus 10,000 plus 10,000 will one day make it to 200,000. Get a friend who has 200, combine the money is 400. Get even a Mazda Demio, the smallest, sell it at 450. Stop the lottery mentality. Brothers and sisters, I want to inspire you that it works. And if you doubt, come talk to me. If you want direction and you really feel Jared can listen to you, show up at my place. I'm always here. I'm always here. If you just approach me and tell me, Jared, I want you to give me a way on how I can do it, I will give you direction. If you give me that chance. So we'll pass the mic to Mary. We'll start with this row. If there are just two people, maybe a lady, I'm at just two gentlemen who can say a word or two, just a word of encouragement to Coastline. Two guys on the last row.
Ningependa kuchukua fursa hii ili kuunga mkono yale ambayo Bwana Jared amesema. Na encourage nyinyi nyote tufanye bidii namna hiyo. Ukiona bado mapato yako iko chini, tunaweza shikana watu wawili watatu tukasonga mbele namna hiyo vile Jared amesema. Kwa hayo machache nasema asante Jared, pongezi.
Yenye tumefanya kazi na yeye, and I want to wish you all the best as you launch it today, this UTS, and to many more years and to many more achievements, to many more selling of cars. Very soon pia tuanze kuuza mashamba, si ndio? But thank you so much, Mr. Jared. I'm so glad to be here with you today. Na tufanye biashara.
Hello, habari zenu? Kwa majina naitwa Evelyn Nyambu. Brother yetu Jared, brother yetu Obama na hao wote wamekuwa huko mbele, they have been inspiration to us. Hii safari si rahisi, hata hao wanajua tulikuja na kuwa wasichana kati ya wanaume wengi ambao watu wanauza magari si rahisi, lakini pia kukuwa na brother wakubwa ambao wanawashikilia, ndio maana tuko hapa na tunashukuru sana, na Mungu akiwabariki pia sisi anatubariki. Asanteni sana.
Hamjambo nyote, hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa PC Udakala, Radio Ramogi, Royal Media. Robert is a good friend of mine na Jared pia is a good friend of mine. Ndio maana leo wakifungua hii nimeamua nifike hapa nijionee. Lakini ukisikia ile historia Jared amesema, lakini watu wanatoka mbali, na kuna baadhi yetu hapa ndani sisi, mimi na huwa naita sales representative, wamepata pesa zaidi vile Jared amefanya na waja design kukuwa na kitu kama hii. Kwa hivyo sisi kama sales representative, watu wa kuuza magari, inafaa tujifungue macho, tufanye vitu za kuonekana, sio kwamba tuweke starehe mbele. Kwa hayo machache, Bwana Jared, Mungu akujaze na neema zaidi na zaidi. Asanteni sana.
God is good all the time. Kwa jina mimi naitwa Eric Onywera. Sisi ndio tulianza hizi biashara kitambo, kama tuko na wale, tuko na wale. Sasa tunataka kwenda ku retirement. Ile kitu tunaweza ambia vijana, nyinyi mko hapa, Hii pesa ni nzuri, lakini inaharibu watu. Ilituharibu wakati tulikuwa wadogo, lakini tukarealize, tukarudi kwa line. Na sometimes unarudi kwa Mungu. Anytime, any morning, you have to pray God ndio mambo yako iwe salama. Ama vipi nimesema mayo wa anytime chochote unataka kufanya, msiwache mabibi zenyu na shilingi 100 na kule unakula starehe. Unakula starehe ya 50,000. Sasa ile ile nyumba utatolewa, utaambiwa utoke na bag. Kuna mwingine anataka kuingia kwa ile nyumba. Maisha kila siku zinabadilika, warembo wako kila mahali, lakini kama hauta invest, hautafikiria vile umeambiwa huko. Sisi saa hizi tuliamua kuna mali tumeweka zile zetu, sababu hii pesa ni tamu kila siku. God is good kila saa, Mwenyezi Mungu ni mzuri. Ile kitu naweza waambia vijana wale wako majenzi, mpunguze starehe. Saa zingine naonanga pia sisi tunapenda starehe, lakini mbili tatu, muangalie nyumba zenu.
Ile kitu iko naweza ongea kwa hii uwanja ni tuwe na mapendo, yani tupendane. Usipopenda mwenzako hakuna kitu unaweza fanya ufaulu kama hutaki kitu ya mtu. Upende cha mtu, hata ukiona mwenzako ameuza gari, labda kama hauna, unaweza mwambia ndugu yangu sina kitu, nikatie ka kitu. Hata akikupa 200 na kusaidia, inafikanga wakati mtu anataka kwenda nyumbani hata shilingi 50 ya kufika nyumbani. Huyu mtu ukimpa 200 atashukuru, labda amefika nyumbani, na akifika nyumbani bado ako na 100 ama 150, watoto watakula hata sukuma na sima. Unajua Mungu atakubariki wewe mwenye umetoa. Tupendane. Ile kitu naweza waambia, na madam yuko hapa, ni muweke Mungu mbele. Si rahisi kuanza hii biashara kama hii for less than 5 years ama 6 years uwe umefungua showroom. Ni Mungu, si uwezo wenu, ni Mwenyezi Mungu. Watu hupata pesa, lakini anapanga wakati hajapata, akipata huwa ina evaporate. Shetani inaingia, oh, acha niende hii, niende hii, imeisha. Lakini Mungu ukiwa amekupa uwezo ya kupanga na umeanza na moja na mpaka imefikia hapa, ni Mwenyezi Mungu tumshukuru. Kwa hayo yote siwezi ongea mingi, ni hiyo peke yake.
Today you are here. I don't know tomorrow will be when. Maybe today Jared amewasanya, amewaleta pamoja. But jiulize, kidogo chako itakupeleka wapi? Kidogo chako itakuweka mahali wapi? Ladies and gentlemen, I have a message for you. Uone mwenzako umekaa nayo mahali huko umekaa kama ndugu yako. Usiwe na wivu kwa sababu ya mwenzako amefika na we bado hujafika. Nimesikia ndugu yangu ameongea pale Onywera. Kama sio Mungu kweli, si hatungefika mahali tuko leo. Lakini kwa sababu ya Mungu, let us stand together and join our hands together. Tujaribu kuombea wenzetu wale wameanza. Ya mwisho niko nayo, tutafute uhusiano na wenzetu. Tutengeneze uhusiano. Hizi ni wakati wa kusimama imara kama taifa, kama mandugu. Tutoe ile mambo fulani, Dan akiuza, Dan atanishinda, Dan anatoka katika kabila fulani. Tuondoke kwa hiyo, tuweze kusimama kama kabila ya Kenya. Tusimame imara. May the Lord bless you. Thank you.
And something funny that I didn't tell you, I didn't have money to pay the secretary. So you know what I did? I went home, picked my wife, brought her to town, got one computer. I told her you'll be doing the agreements. Bro, sikujua ningefanya na bibi for the rest of my life. I will introduce her as the last person. That's how Maureen ended being my secretary in town. Very few guys actually knows Maureen is my wife. And you know, I've something funny. I've had some of my few friends even asking for her contacts. Lakini juu napenda do, namwambia ukitaka peana. You are a grown up, you know what to do. Ndio venye nimesurvive. Let me introduce the team. I will start with Achila. This is our second last born. Not as a family, as a family of Coastline. This guy comes from my village.
It's called Achila. So when you bring a car or when it tries to attend to you outside here, you can just cooperate. He's a good guy, anaitwa Achila. Maureen is the latest secretary because the company was growing big. So there was need to add one more secretary. I have two more offices for the secretary up there. Maybe for the guys who've noted, oh, you are clapping for Lorraine, not for me. You have a clap for my friends. So Lorraine will be doing, she holds the agreements department. This gentleman anaitwa Nico. I think is a common face along at Selase. Nico is with us here. Is among the guys who buy units, wanaeka. Hapa nimewapatia a very good opportunity. I allow two gentlemen like Nico and James can combine money, let's say 250, 250, wananunua gari ya 500, wanaeka ndani, then they share the profit in ratio. So that's what we do at Coastline. Then I have my guy here anaitwa Munai. Munai has a complicated name. It's called Robert Munai.
Ladies and gentlemen, today marks one of my best days in my life. I want to start by thanking Jared Adek as my boss of Coastline Motors and as my elder brother too. Thank you for fostering a good work environment. Thank you for fostering a good work environment for all brokers and the entire team, where we feel valued for and encouraged to do our best. Finally, may I also take this opportunity to acknowledge efforts of senior dealers and brokers who in different ways welcomed and accommodated my senior into this field, creating more opportunity for brighter days ahead. May God bless you abundantly. May God bless you all, and may God bless Kenya.
Hii kazi ya dealership nimeanza tu mwaka huu, na nilipokuja kwake nilikuja na gari moja ndio tulianza naye hiyo biashara, lakini nashukuru Mungu maana vile nilikuwa kitambo na mali niko sahihi ni Mungu. Amen. So mimi pia namshukuru sana kwa kunishika mkono, amenionyesha mambo mengi sana na amenifundisha mambo mengi sana. Huwa namheshimu sana, nikimwona namuona kama babangu, because wakati mwingine nikitaka kwenda hivi nakwambia hapana, Jacob, do this and this na utakuwa vizuri. Na ni kweli nikifuata vile ananiambia naona mambo yangu yanaenda vizuri. Kwa hivyo ndugu yangu Jared, God bless you so much. Mungu akutie nguvu sana, na ninaomba kwa unyenyekevu isiwe ni mimi wa mwisho, bali wengine wakija basi uzidi kuwashika mkono. You'll never know about tomorrow. Bado hujachoka. Tumpigine Maureen makofi jamani anaposimama jamani.
Good afternoon. Good afternoon once more. God is good and all the time.
God is good and that is his nature. Wow.
Karibuni, my name is Maureen. Nasikia mmesikia nikiitwa jina sana, everyone mentioning about my name. I'm part of Coastline Motors family. I will talk. I like talking. For people who have interacted with me, wale watu wamekuja kufanya biashara Coastline, I talk, I smile. Apart from talking about cars, I will ask someone, umeshinda aje, biashara iko aje. The kind of business that you are doing, car dealership is easy for people who sit in the offices. It's only easy for the people who sit in the offices, but everyone here can attest it is a very hard job. So that aside, with great pleasure, I, Maureen Otieno, on behalf of our founder, Mr. Jared, I welcome you as our guest today. Thank you a lot for honoring our invitation. Indeed, we as Coastline Motors and as a team, you have seen our team here. All of them, they have introduced themselves. Without them, we could not be anywhere. So Coastline Motors as a family, through Mr. Jared and through our extended family, we are very grateful for honoring this invitation. I honor everyone who works in our showroom every day. Very early in the morning, you find someone seated here and there are two people. Huyo mtu asharauka asubuhi ameenda airport. Asharauka asubuhi ameenda SGR. Asharauka asubuhi ameenda wapi? Buses. You find them in the morning here waiting for Jared. We really honor you. Thank you so much. It is because of you that we are opening this branch. We really appreciate. Yeye ni mtu wa biashara. He say few words anamaliza biashara.
Lakini you can also test, handle brokers with respect. Jared, don't fail to pay someone. Ukimletea biashara, mnamaliza biashara, kari zinaisha. We really, really appreciate that from you people. Thank you very much. And us as Coastline family, once more, we are very grateful. It is because of Jared that I stepped in Mombasa town. I know hamjui. At one point, kuna siku nilibeba mtu, mtu akaniuliza, wewe ulijua huyu mtu wapi? So today I can tell you it is because of him that I came to this town. And I came to this town very naive. And I'm very happy and I'm very grateful for him. Amenifikisha hapa penye niko. Jared, thank you so much for building me. Thank you so much for giving me a platform. Thank you so much for giving me these people to interact with them. Mimi sijakuwa broker. Si nyinyi wote mnajua. It is only because of Jared that I've known you, and it is because of Jared that I'm here to speak. Jared brought me here very naive. I didn't know how to do logbook transfer. I didn't know how to do sale agreement, but I'm learned. So at least I had some concepts. I knew I can write. I knew I can type. So he used to send me. Hatukuwa na pesa. By that time alikuwa tu anaitwa Jared wa Belta. Gari mbili, gari moja. Client akikuja, client amekuja na broker. Ananiambia, watu wanataka kulipia gari. Ananituma cyber. Asiponituma cyber, anatuma nani? Robert. And before I forget, I also take this special moment to thank Robert. People who know Coastline know that Coastline is Jared and Robert. I will really request you people. Sisi wanawake hatuna urafiki mzuri sana, but women, I will request you, kindly emulate the friendship of men. Jared is hardworking, one. Two, Jared has a virtue of consistency. Consistency. Jared hafanyi leo na kesho analala. Jared anafanya leo, anafanya Saturday. On Sunday he doesn't sleep. Why am I talking about Jared? I'm talking about Jared, one, because I'm happy about him. Two, I'm talking about Jared to inspire someone who is here. At least to borrow something from him, because the ultimate goal is that all of us, you want to grow, to be somewhere. From where you are today to another place you will be tomorrow. And the third one, commitment. Jared has been committed in his journey. Jared doesn't give up. Even this event, when he started it, when he told me he wanted to call people to come for this event, I told him, hey, lakini we have done a lot, sahi tutaweza kweli? But he told me, give me 2 weeks, wacha nijaribu tu. Namwambia tutaweza aje na kuna hata hii haiwezekani. He will keep quiet. He moves in silence. He doesn't talk about his plans. Then unashtuka tu amefanya. Once he's committed, he has to execute his plans. Anakaa chini, he plan. After planning, he executes. So Jared has three virtues. And I told myself, given a platform to talk about Jared, I will talk about Jared being hardworking, number one. I'll talk about Jared being consistent in the game. Dealership is not easy. And by the way, it has not been easy.
This one shows that this man is a straightforward man. Hana zile kona kona. Na most of us tunaanguka mtihani kwa sababu hizi kona kona we are doing in life. Wewe ndugu yangu unapata pesa. You have a family at home. Instead of sharing, as the mzee has said, you save your family. Ukimaliza 50,000 is when you are going home with nothing in the pocket. Do you think you'll be blessed? You can't be blessed. But because of this man is clever, all the money, no wife is the one who keeps everything. That's why this man is going far. Because amejua wisdom about life. Amejua hii ni watu wa kutunza. So learn from him. Learn from him. And I think he's there to, his home is open for everyone that's who's ready to learn from him. I'm very happy, my brother, for what you are doing. For sure, mentoring guys is one of the key about life. Mpende Mungu as the man of servant of God has said. Now you guys remember that. Mungu hawezi kupa shop kama hujakomaa, ufike aone umekomaa. If God give you a shop right now, na anajua bado uko na kona kona, he knows going to finish you. So he's waiting the time ataona you are mature enough for you to open a shop. So be faithful for everything that you do. Hii pesa hukuja na pesa huishi. Money comes and go.
So if you're not careful about the money, you'll go wrong. Now, all of you that you are friends, msiogope kufungua showroom. Let me tell the truth. Don't fear. I started with one car. I started with one car, a Vitz KBN. I think I bought around 280. Now, because of consistency, venye madam amesema, na kuwa faithful, that's what making me where I am. So when I see my fellow brother growing in this, nothing making me happy like that. For sure, we love you guys. I wish you know what is in our hand. And I know Gerard also love you guys. That's why I've come with this number. This man loves you genuinely. Na mimi nawaambianga, heri hata biashara ikae kuliko nikukosee wewe. That has been my motto. Because we are with you today, we will be with you tomorrow, and we are going, mteja atakuja na ataenda, si ndio? Sisi tutabaki na wewe. So better tuelewane na wewe kuliko biashara iishe na tukosane na wewe. So with us, we love you very much. Now we know that without you guys, Gerard could not be here. Gerard could not be here without you guys. Mazee tumshikilie mkono. Itafika wakati wako pia wewe tukushikilia mkono, si ndio? Your time is coming. Now when that time come, I'm telling you, tutakushika mkono. Wewe gonga mlango tuambie bro, nataka hivi na hivi na hivi, tukatae kusaidia tuone namna gani. But I know anytime go to Gerard, come to me. We are ready to help you. Mimi nasema tunawapenda na Mungu azidi kuongoza, awape idea nyingi, muweze pia nyinyi kufungua mashowroom na Mungu awabariki sana. Asante.
Pigia Bwana imeandaliwa vizuri. Yes, asante sana ndugu Obama kwa kuwapanga vizuri. Mungu akubariki sana. Kwa wale wako na mawazo yao pia utatusaidia na tutasonga vizuri. Asante sana. Picha zitembea haraka haraka ili tukapate kuzindua katika njia ambayo inastahili.
I think based on past experience, the owner of the project does not launch the project. It's the president and the pastors that launch the project.
Thank you.
So I'll not do the cutting. I will request you guys to propose. Obama can step forward. Give me two more guys to stand with him, or even four. Chairman come. Esther, you can come. Any person willing? Right? Yes. Onywera is here. So while standing and watching and appreciating God for it, the pastor is here. We will hand over the makasi to the whole team. I don't know how you are going to hold that one thing, the four of you. Then you will help us to officially launch the showroom. 1, 2, 3.
Jamani, tunaona wa
While appreciating. Thank you so much, guys.
wow. Hey! Coastline Moto! Coastline Moto! Coastline Moto! Ah! Ah! Hey! Ruka nayo kabisa. Coastline Moto! Coastline Motors! Coastline Motors! Ah! Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Maana mambo imesha
Thank you so much for your time. I know after the meal you might not be able to talk. Thank you so much, guys. Thank you, with all the due respect. For the guys outside, again, we can't see you. Thank you so much, guys. We can walk in and now have our cake. Thank you. So we are having another special request.
tosha, tosha jamani. Hapa ingia ndani ili tupate.
The cake cutting ceremony. I think this we can give to our ladies. Our sisters, just volunteer to help us out. Any of our sisters, just volunteer. You will be known, utapata biashara.
She's here. Tayari wako tayari, wako tayari kufanya hiyo kazi. Yes.
I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Oh, no, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good.
Janabi, one of a kind.
Barikiwa Studio.
Mirima deya kaparo kamae, mirima deya kaparo kamae, gini miya tiyo matek. Chingi pudu dwiri na oko gan tume magoyo. Chingi pudu dwiri na oko gan tume magoyo. Kamibindi pinyuni baba ni kanye donge tume magoyo. Kamibindi pinyuni baba ni kanye donge tume magoyo. Babu nindo oko dadi dhimanyo gwela wende mawero. Babu nindo oko dadi dhimanyo gwela wende mawero. Maruoth omiya na chiemo godo jomoko ng'ure nang'o. Gima ruoth omiya na chiemo godo jomoko ng'ure nang'o. Weche miwacho mating'a malo miya tiyo. Ani girwani, ina girwani, winyandare girwani, kwela girwani. Girwani ruoth orie bade, ina girwani to onge sunga. Girwani to onge kiego, Teddy Samora. Girwani donge onge koko. Girwani ruoth orie bade. Ane kachiewo okinyi tatero lamo. Ine kachiewo okinyi tatero lamo. Wet wuod Seme. An oloko godhiambo tatero kwayo. In oloko godhiambo tatero kwayo. Gima moloko godhiambo tatero kwayo. Kachieng' oloko wang'e tatero kwayo. Eva Nyarasumbi. Karang'ich welo tatero kwayo. Nyasaye dongo achiel to luoro ruoth. Unung'eyo chakruok rieko to luoro ruoth. Anakonu ruoth mwandu Nyasaye chiwo. Gima ruoth oseketo e lwete tiketho ka ng'awa. We ketho secheni Nyasaye nitie. We ketho ngufuni Nyasaye nitie. We ketho pesani Nyasaye nitie. Ani banyu muwinjo onge wuon-go. Akoni thum muwinjo onge wuon-go. Makata rembi ong'ala nohero chon. Clinton Adwar. Ang'o mikete chunyi mama ikwe. Ang'o mikete chunyi mama imor mama e. Dak iwinj thumbe makelo mor. Dak iwinj thumbe makelo raha. Wan malaika wakelo mor. Ani piso muno wango wakelo mor. Awuora wino misinga kele kele. Akwache kajanifa kele kele. Mitangi urugenya kele kele. Awuno kunyo nyabando kele kele. Nshikunya Kisumu kele kele. Atungu ujukisi kele kele.